Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa baad. Anauliza swali kuhusu kupamba nyumba kwa maua na vipulizo, je, inajuzu au haijuzu? Tukawa tumejibu kwamba inajuzu, lakini naona kuna hoja hapa zimetengenezwa, eti tuliambiwa sehemu yoyote ya mapambo pako shaitani. Anasema Sayyidina Umar radhiallahu anhu alitahadharisha ngamia imepambwa inatembea kwa maringo, akakataa kuipanda, na mwanaye alikwenda harusini akakuta pamepambwa, akarudi nyuma akasema kuna sheitani sababu ya mapambo. Ni kweli hiyo nayo? Kupamba nyumba, kupendezesha nyumba, ukaweka maua, ukaweka vipulizo na kadhalika na mapambo yengine na juzu. Hii ya kuhusu Umar radhiallahu anhu alikataa kupanda ngamia ina mapambo, akasema na shaitani, hiyo sijui. Ama kuhusu mtoto wake ameenda kwenye nyumba imepambwa kwenye harusi akarudi, alienda kwenye harusi akutana imepamba akarudi akasema kuna shaitani, hiyo haiko hivyo. Yenye mimi najua maarufu ni mtoto wake ndiye aliyekuwa alipamba nyumba. Sahaba mwingine anaitwa Abu Musa, Abu Ayyub al-Ansari ndo akawa ameenda kwenye nyumba akutana wamepamba akarudi. Habari za kusema kama kuna sheitani sijaziona mimi kwenye hiyo hadithi ambayo ni sahiha. Na makusudi ya kukataza kupamba nyumba ni kupamba kibambazi ukakiziwia kwa nguo, ndio imekatazwa. Na zipo hadithi sahihi katika hilo. Ipo hadithi ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza hilo, mpaka Sheikh Al-Albani kwenye kitabu Adabu Zifaf akaandika sitrul judran au satrul judran bisajjada, satrul judran bisajjad, kufunika vibambazi kwa msala, na huko mbele itakuja hata kwa nguo ukafunika kibambazi kwa mapambo, hilo ndio limekatazwa. Sheikh Al-Albani anasema satrul judur bisajjad wa nahwihi walau min ghairi alharir liannahu sarafun wa zinatu ghairu mashru'a, kusitiri na kuziwia kibambazi kwa msala au kitu kingine, hata yani maana kitambaa ukaziwia kibambazi kwa kupamba, ukaweka msala au ukaweka kitambaa kwa mapambo, hiyo inakatazwa. Hata leo kuna vile vitambaa vinaandikwa Ayatul Kursi au majina ya Allah, pia na yenyewe haipendezi kwa sababu ni israf na ni mapambo yasiyo juzu. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghaiban fi ghazatin ghazaha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayupo kwenye vita ameenda. Falamma tahayantu qufulah, Aisha anasema nilipojua kama Mtume anataka kurudi, akhadhtu namatan fihi sura kanat li, akasema nikachukua msala ulikuwa na picha, fasatartu bihi ala al-urd, nikawa nimesitiri nyumbani. Falamma dakhala Rasul sallam talaqaituhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika, yani maana alipendezesha nyumba sababu Mtume anataka kuja, na hii ni dalili ya Aisha radhiallahu anha anatuambia na kuambia wanawake wengine, pindi anapokuja mtu muadham, mtu mtukufu nyumbani kwako, mathalan mume wako amesafiri anarudi, au mzazi wako, inapendeza nyumba muipambe, sio nyumba inakuwa chafu chafu, sijui mavyombo vyombo vimetapakaa humo ndani, mavikombe, maji yamemwaika, mtoto sijui na po iko hapo, la ilaha illallah, po. Mtu akitoka safari inabidi nyumba ipendeze, uipware nyumba, uipodoe, ufagie, mambo yawe kwenye usawa, udi unukilie, na wewe mwenyewe ujipendezeshe, uvae vizuri. Watu walikuwa wanampigia kaswida Mtume swalla salam anapofika nyumbani. Sheikh, wamama mmekaa kaa tu mmezezeta na makopa yako. Wanawake wengine Mungu anawaona. Aisha radhiallahu anha aliposikia Mtume anataka kuja, akapendezesha nyumba, akaipamba, akaweka kitambaa kwenye kibambazi. Kitambaa hicho kilikuwa na picha. Mtume alipofika, Aisha kabisa akaenda kumpokea mlangoni. Sheikh, wewe mume wako anafika nyumbani huko haupo hata, eti iko chooni. Iko chooni. Mume wake anafika iko chooni. Alikuwa stahili ujipambe tangia mapema. Yaani maana anafika nyumbani wewe ndio mtu wa kwanza anapiga jicho. Au mtu mwingine mume anafika eti hayupo. Mume wako amefika, yeye iko zake kwa rafiki zake huko, wa shoga zake, piga story. Hao ndio anaenda kuemea. Wanawake wengine ni problem, catastrophe. Aisha ameshajipamba, ameshapamba na nyumba, chakula kishaandaliwa, anaenda kumpokea Mtume. Faqultu assalamu alayka ya Rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh. Akamtolea salamu ya mmoja, salamu alaika. Hii salamu napenda kuitoa mimi, ndio nimeiona kwenye hadithi nyingi sana. Wakati wa Mtume alikuwa akitoleana salamu wanatumia matamshi ya mmoja. Sisemi kama ni makosa kutumia matamshi ya wingi kama kisa ilivyotumika kwa leo, lakini cha ajabu unakutana leo wanakuwa tukaripia, unatoa salamu ya wasalamu alaika Sheikh, salamu alaika haijuzu, lazima utoe salamu alaikum. Mume na khalifu. Wakati wa Mtume walikuwa mmoja akimtolea mmoja anatumia salamu alaika, ikiwa mwanamke wa salamu alaika. Ndio huyo Aisha, hadithi sahihi Sheikh, takwambieni penye ipo. Assalamu alaika ya Rasulullah wa rahmatullahi wa barakatuh, alhamdulillahi alladhi a'azzaka fanasaraka wa aqarra ainaika wa akramaka. Kamkaribisha kwa maneno mazuri. Sikiliza wake wa kisalafu Sheikh. Aisha anamwambia Mtume salamu alaykum, akamtolea salamu, akamwambia namshukuru Allah ambaye alikupa nguvu akakunusuru na akaburudisha macho yako akakukirimu. Unampokea mume wako na maneno ya usuto, mama yako, mama yako, nishakwambia sitaki kuishi na mama yako, kibido. Yanaitwa mama mkwe ni vibido, si vinachosha. Falam yukallimni, Mtume swalla sallam hakumzungumzisha Aisha, kumjibu. Sikilizeni wanawake wa kisalafiyat, wanawake wa kisalaf, igeni tabia za wanawake wa kisalaf, sio kujiitaita mwanamke unajimalizia jina lako salafia na huna tabia hizi kama hizi. Mume wako anafika umekunja uso, unakula jino. Mtume hakumzungumzisha Aisha. Wa araftu fi wajhihi alghadab wa dakhala albayta musri'a wa akhadha an-namat biyadihi, wa akhadha an-namat biyadihi. Aisha anasema Mtume hakunijibu, nikaona amekasirika na akaingia nyumbani haraka haraka, akachukua ule msala, fajadhabahu hatta hataka, akaukogota mpaka akauchana. Thumma qala atas, hapa ndo mahalu shahid. Thumma qala atasturina aljudran au atasturina aljidar. Akamkaribia Aisha akamwambia unafunika kibambazi. Na kwenye matamshi mengine bisitrin fihi tasawir, tena stara yenyewe iko na mapicha. Na hii inatupa faida, mume unapotaka kutoa jambo libaya nyumbani kwako litoe kwa mkono. Ile hadithi mwenye ataona jambo libaya atoe kwa mkono, kama hataweza kwa mkono basi atoe Kama hatuweza kwa mkono basi kwa sauti, kwa kauli. Kama hatuweza kwa kauli basi akasiriki kwa nafsi. Hii hadithi kutoka mkono ni mme kutoa kosa la mke wake au la mtoto au kiongozi, lakini sio wewe unaenda kutaka kutumia nguvu kwenye vitu vya watu, watakupiga, watakuumiza. Na wanaume wa Ulaya mtihani kusema kutoa kosa tena kwa mkono, unachana dola ya, eti unaenda unakata stara mke wako ameweka, utajutia wewe. Au mke wako alivaa nguo mbaya, unaikogota unaichana, Allahu akbar, utakula kofi. Kisha Mtume akamwambia Aisha, inna Allaha lam ya'murna fima razaqana an nakswa alhijara wat-tin. Ndio akamwambia Aisha, Allah ametukataza tusisitiri, tusifuniki mawe na matope, tusiafuniki. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kosa sio kupamba, kosa ni kufunika kibambazi. Ukapamba mathalan, ukaweka nguo kwenye kibambazi mathalan, ukaweka mtandio, ukaweka msala kwa kupamba, ndio makosa. Lakini pia kwa kuweka kama pako tundu mathalan kwenye dirisha, dido, kwenye mlango, pazia na dido, hiyo sio kosa. Kwa hiyo kupamba vipulizo inakubalika, kupamba maua inakubalika, kupamba unafunika kibambazi kwa nguo ndio inakatalika. Walidhalika kana baadhi salaf yamtani min dukhuli albuyut almastura yajuduruha. Sheikh Al-Albani anasema masalafu walikuwa wanakataa kuingia kwenye nyumba ambazo vipambazi vyake vimefunikwa, ili hatuliwezi kwa sisi wale, wallahu almusta'an. Ukikataa kuingia kwenye nyumba pako mziki tu, wanakuona uko mkaziaji vipi ambayo imefunikwa na misala, wanaweka Ayatul Kursi. Na hadithi ya Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam niliotoka kusema iko katika Sahihi Muslim, hadithi sahihi, ili mtu asiseme ni dhaifu. Ama lile la eti mtoto wa Umar amefika kwenye nyumba imepambwa akarudi, sio mtoto wa Umar ndo amerudi, bali yeye ndo alikuwa alipamba. Hadithi na yenyewe sahihi, aliandika Imamu Tabarani, anasema eti Salim bin Abdullah, huu ni mtoto wa Abdullah bin Umar bin Khattab, ule Sayyidina Umar ambao kumesema anaitwa Umar bin Khattab, mtoto wake ni Abdullah, mjukuu wake ni Salim. Yeye alikuwa shakufa Umar bin Khattab. Salim anasema arastu fi ahdi abi faadhana abi nnas, nimeoa wakati baba angaliki hai. Salim ndo anaoa, babake angaliki hai, Abdullah mtoto wa Umar. Akawa aliitisha watu kwenye harusi, inavyodhihirika wallahu aalam, inaweza kuwa ni kwenye walima, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaita watu kwenye walima, hapana kwenye harusi. Sio kama leo gisi ilivyo. Kwenye harusi unaenda wewe tuna wewe baba harusi unaenda na mashahidi wawili, mnamaliza dili na kuisha, dosio hiyo inaondoka, inatoka njiani. Wakana Abu Ayub fima adhanna, katika watu waliokuja kwenye harusi alikuwepo sahaba mwingine wa Mtume mwema anaitwa Abu Ayub. Waqad sataru baiti binijad akhdar, katika mapambo ambayo walipamba nyumba walikuwa walipamba kwa msala wa kijani, walifunika. Sheikh Al-Albani anasema nijad albast walwasaid walfurush, tunasikia kufunika nyumba kwa msala au na mito, mnafunika vile vibambazi, mavitambaa hivyo. Faaqbal Abu Ayub fadakhal faraani qaima watalaa faraa albayt mustatiran binijad akhdar. Alipoingia Abu Ayub katika watu walioingia katika walima, akaniona mimi baba harusi nimesimama, kaona nyumbani tumepamba kitambaa au msala wa kijani kwenye nyumba tumefunika nyumba kama decoration ya leo. Faqala ya Abdallah atasturuna aljudur, akamwambia baba, mnakuwa mnasitiri mnafunika vibambazi? Qala abi wastahya ghalabana nisaa aba Ayub. Baba akasikia haya, kuona hii ni katika mashehe wakubwa anafanya kosa kama hilo, shehe mwenzake anamkosoa. Akasikia haya, akaambia wanawake wametushinda nguvu, tumekuwa masimba, hatuna Masimba hatuna meno na makucha, tumepigana dinosaur tunakuja kufa. So unajua simba ikipigana dinosaur itaweza kaiua dinosaur, lakini itakuwa haina makucha na meno, yangoja kufa, haiwindi, inawindiwa. Ndio wanaume wengi wa leo, hasa sasa Ulaya, hawana kucha, hawana meno, wanangoja kufa. Simba ana watu ni mwanaume yuko na ndevu, lakini hawezi kusema shekhe. Meona mashekhe wanakosoana shekhe. Leo mkosoe shekhe mwenzako leo anafanya makosa, anakukia bifu, amtasemeshanaga fi dunia wal akhirah. Tena wanakosoana mbele za wanafunzi, mbele za watu, lakini kwa heshima na adabu. Faqala, na hii ni uchamungu wa Abdullah bin Umar, ni shekhe ana ilmu, hangangani kutaka kuziwia. Hapana, unaona pako hivi, unaona rai ni hivi, unaona ulama wengine wanasema hivi. Leo ndio mashekhe wa leo walivyo. Kimuonesha kosa, unampa hadithi ya Mtume, anajitahidi kupamba pamba, kuremba remba, kupiga piga chenga, kuleta, anajifanya kama haelewi. Lakini hawa ni maswahaba ya Sheikh. Ukimkosoa kosa, anajua hili ni kosa amelifanya, ameshindwa na nafsi. Kuna wakati mtu unataka unapenda kajambo kako, ni maasi, japo kwa shekhe ni maasi, ni makosa, ulama kataza au hadithi zimekataza, lakini unakutana unafanya makosa mawili, unajitetea na unaendelea kwenye kosa. Lakini Abdullah bin Umar hakukubali kufanya makosa mawili, hakujitetea kwenye kosa. Ma akhadhathu al-izzatu bil-ithm. Kuna watu wanachukua, wanatumia nguvu nyingi, wanatumia ubabe na hasira, niko makosa. Abu Ayyub akakasirika. Abdullah bin Umar aliposema wanawake wametushinda, faqal man kuntu akhsha alayhi an taghlibnahu an-nisa falam akun akhsha alayka an taghlibnaka, kama kuna watu nilikuwa naogopea wanawake wao kuwashinda, sio wewe. Thumma qala at'amu lakum ta'ama, akasema sikai kwenye huyu walima wenu, wala adkhul lakum baita, wala siingia katika nyumba yenu hii. Thumma kharaja rahimahullah, akarudia. Kwa hiyo kupamba nyumba inayokatazwa ni kustiri vibambazi, kuifunika kwa mapambo. Wallahu a'lam.